Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine ya leo. Leo ni siku yetu ya 26 ya mwongozo wa maombi haya ya Anza Mwaka na Bwana. Na leo nataka niongee kwa dakika chache sana, mtu wa Mungu, nikupe agenda hii ya kuomba na upate nafasi ya kuendelea kuomba. Agenda yetu ya leo ni kumuomba Mungu akufanye kuwa mtu sahihi. Mungu akufanye kuwa mtu sahihi. Kumbuka siku iliyopita tarehe 24 tuliomba maombi ya kumwomba Mungu akupe watu sahihi, lakini jana tukajitenga na watu wasio sahihi. Leo tuna maombi ya kumwomba Mungu akufanye wewe kuwa mtu sahihi. Unajua, unaweza ukamwomba Mungu akupe watu sahihi kwenye maisha yako, lakini wewe ukawa sio mtu sahihi kwao. Yaani watu wanaweza kuwa ukapata watu sahihi kabisa. Umewahi kuona kwenye maisha ya mtu kuna watu unaona hawa watu wananifaa, ningeweza kufanya nao kazi, mimi ndio mtu sahihi kwao, ninaona ningefaa sana hapa, lakini wao hawaoni kama wewe ni mtu sahihi kwao. Saa nyingine wewe unaweza ukajiona wewe mbona ni mwanamke bora sana, mwanamke mwema, lakini huyo mume wako hakuoni hivyo. Saa nyingine unajiona wewe ni mwanaume ambaye ni mwanaume unayewajibika, mwanaume unayejielewa, lakini huyo mke hakuoni hivyo. Sasa wewe unaweza ukawa una mtu sahihi, lakini wewe ukawa sio mtu sahihi. Kuna roho ya kukataliwa, wakati mwingine tunaweza kuita kwamba ni roho ya kukataliwa, kwamba wewe watu ni watu, wewe unawaona watu ni watu sahihi, lakini wewe wao hawakuoni kama wewe ni mtu sahihi. Sijui kama Kiswahili changu hapa kinaeleweka vizuri. Maandiko yanasema kwenye Samueli wa kwanza ile sura ya 2 mstari wa 6, utaona maandiko yakizungumza kwamba Mungu anamuinua mnyonge kutoka mavumbini, alafu anamketisha na wakuu. Sasa ili uketi na wakuu pale, lazima uwe na kibali. Lazima Mungu akupe kibali ambacho hicho kibali kitakuketisha na wakuu pale. Unaweza ukakaa na wakuu leo alafu wakakuondoa kesho yake. Umekaa na mkuu leo, kesho akakuondoa. Lakini unaweza ukakaa na mkuu leo akataka kuwepo na wewe kesho na kesho kutwa. Maana yake ni kibali ambacho kitakusababisha uendelee kuwepo, kitakusababisha uendelee kupata kibali mbele za watu wakuu. Maana yake ni kwamba unakutana na watu wanasema wewe ndio mtu tulikuwa tunakutaka. Wale watu wanaona kwamba wamekutanishwa na mtu sahihi, wamekutanishwa na mtu wa maana. Watu wanaona kwamba wewe ni mtu sahihi wa kufanya nao biashara. Watu wanaona kwamba wewe ni mke sahihi wa kuoa. Watu wanaona, wanakutana na mtu hajaoa, anataka kuoa, anakutana na binti hajaolewa, lakini hakuoni kama wewe ni mtu sahihi wa kuolewa naye. Lakini wewe ndani yako unasema jamani, mimi nina shida gani? Mbona anaweza kuwa mke mzuri tu na niko tayari kuwa mke. La, sasa watu hawataki, watu hawaoni. Sasa watu hawakuoni wewe kama ni mtu sahihi, maana hawakuoni kama wewe ni mke, hawakuoni. Maana yake ni kwamba kuna kitu kimeondoka, kwamba watu hawakuoni kama wewe ni mtu sahihi. Nataka tuombe Mungu akufanye kuwa mtu sahihi. Mungu akupe kibali cha kupokelewa, cha kusikilizwa, cha kuheshimika, ukubalike. Unaweza ukawa una talent yako, una kitu cha ziada, lakini watu hawaoni kama hicho kitu kinaweza kuwasaidia wao. Si kama tunaelewana, mtu wa Mungu. Sasa kuna wewe kujiona unafaa na kuna watu kukuona unafaa. Wewe unaweza ukajiona unafaa, lakini watu wanakuona haufai. Ndio nataka kuzungumza uelewe kwamba kuna kibali Mungu anatakiwa akupe ili uonekane kwamba wewe ni mtu sahihi. Wakina Yakobo walipoenda kule kwa kina Labani kufanya kazi, maandiko yanasema Labani alimwambia Yakobo, nimejua ya kwamba ninabarikiwa. Nimejua ya kwamba ninafanikiwa na kubarikiwa kwa sababu yako. Usiondoke nyumbani kwangu. Maana yake Yakobo alipata kibali machoni pa Labani. Fikiria Yakobo angejiona yeye anastahili kuwepo pale, lakini Labani anamwambia hapana, wewe ndio mtu unasababisha hasara kubwa hapa. Lakini yeye Labani anaona hakuna kitu anaharibu, hakuna, anaona anafanya kazi vizuri, lakini Labani haoni. Sasa kuna mtu kuona kwamba wewe, yani kuna ile Mungu ana, yani kuna ile wewe unapata kibali, wewe unakuwa ni mtu sahihi. Yusufu alipoenda kwa Potifa alipata kibali. Alipoenda gerezani alipewa kibali. Alikuwa mtu sahihi, alionekana ni mtu anayefaa. Kwa hiyo nataka uelewe kwamba kuna maombi ya kumwomba Mungu akufanye kuwa mtu sahihi. Kama unafanya kazi kwenye biashara, unafanya kazi au unafanya biashara au kuna kitu chochote ambacho unafanya, mwambie Mungu, naomba unifanye kuwa mtu sahihi kwa watu hawa. Naomba nifanye kuwa mtu sahihi kwenye ile ofisi. Waseme tunamfanya kazi huyu, huyu ndio mfanya kazi tulikuwa tunamtaka. Huyu ndio mtu tulikuwa tunamtaka. Huyu ndio mtendaji tunaye. Huyu Ndio mkurugenzi tunayemtaka, huyu ndiye bosi tulikuwa tunamtaka, huyu. Unaweza ukawa ni bosi, wewe unaona unafaa, hakuna mtu anaona kwamba wewe unafaa. Watu wanaona hufai, maanake watu wanakukataa, watu hawawezi kuwa pamoja na wewe. Nataka tu uelewe kwamba kuna kumwomba Mungu akupe kibali, kibali cha kukubalika, ukakubalike, ukapokelewe, ukawe mtu sahihi. Ukawe mtu sahihi. 2025 sio Mungu akupe watu sahihi tu, hapana, na wewe ukawe mtu sahihi kwa hao watu. Sio Mungu akupe mtu wa maana na wewe ukawe mtu wa maana kwa hao watu. Sio Mungu akupe watu waliobeba baraka zako na wewe kuna baraka zako umebeba, uachilie. Watu wa feel proud kuwa na wewe, watu wajivunie wewe, watu waseme tunamshukuru. Kama wewe uko kwenye familia, uko umeolewa, una mahusiano, mpenzi wako aseme namshukuru Mungu kwa ajili yako. Wewe umekuwa mtu sahihi sana, wewe umekuwa mwanamke bora. Natamani kwenye comment session, kwenye comment uniandikie kama umewahi kuambiwa hilo neno kwamba wewe ni mtu bora, wewe ni mtu sahihi. Umewahi kuambiwa kwenye kazi yoyote umefanya, umewahi kupewa hiyo comment, mtu wakasema huyu mfanyakazi ni mfanyakazi sahihi sana, ni mfanyakazi bora, huyu ndio mtu tulikuwa tunamtafuta. Mume wako amewahi kukuambia wewe ni mwanamke bora na ni mwanamke sahihi sana kwenye maisha yangu, au mwanaume, mwanamke alishawahi kukuambia kwamba wewe ndio mume bora kwenye maisha yangu, wewe ndio mume sahihi kwenye maisha yangu. Kuna kazi uliwahi kufanya watu wakasema tunajivunia wewe. Hata kama ni mwalimu, kuna watu wamewahi kusema huyu ni mwalimu bora, tunajivunia huyu. Kuna ile uko mahali watu wanakuona wewe ni mtu sahihi kuwepo hapo, lakini kuna ile hata ukiondoka hakuna shida yoyote. Mungu akufanye kuwa mtu sahihi, Mungu akupe kibali, Mungu akupe kupokelewa mahali popote ulipo, mahali popote kwenye kazi, kwenye ofisi, Mungu akufanye kuwa mtu sahihi mahali hapo katika jina la Yesu. Hayo ni maombi yetu ya siku ya leo, na mimi nakuombea hiyo neema ya kuwa mtu sahihi, neema ya kuwa mtu sahihi, neema ya kuketishwa na wakuu katika jina la Yesu. Ukapokelewe, ukasikilizwe na kuheshimika katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Mungu akubariki. Amen. Ulikuwa nami mtumishi wa Mungu Jackson Mndeme, na kuomba uweze kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Ukombozi wa Familia. Subscribe hapo, lakini pia nakuomba uwatumie watu mbalimbali ujumbe huu ili uweze kuwafikia watu wengine. Ni sehemu ya sisi kumhubiri Kristo. Mungu akubariki. Namba ya simu ni 0752 966389. Nitumie ujumbe kwenye WhatsApp kwenye namba hiyo, na Mungu akubariki na Mungu akuinue. Amen.